Kuna countries ambazo hawakupata hata medali hata moja, na Kenya tulipata medali, tulipata gold, tukapata na medali zingine ambaye bendera ya Kenya iliimbwa kule Tokyo, iliimbwa na dunia yote ilisimama kuheshimu wa Kenya kwa sababu ya ile kazi walifanya. Lakini serikali yetu, baada ya wakimbiaji yetu kupeperusha bendera na kuuza nchi kule nje, inahuzunisha sana kwamba walikuja nyumbani bila mapokezi yoyote. Ni kama serikali tu wako katika usingizi na wanasiasa wenzao na kusahau ile kazi ambaye wakimbiaji walijitolea kufanya na pia kupeperusha, kuinua jina ya nchi. Ukiangalia kama jirani yetu hapa, majirani zetu pale hapa Uganda walipata medali na uliona ile reception walipewa ilikuwa ya hali ya juu, mpaka serikali inatuma magari yao kwenda kuwalaki kule airport, na pia ile motisha ambayo walipewa, ile vitu ambayo wanatunukiwa baada ya hiyo mbio ni zawadi nono nono. Hapa kwetu ni jambo hii tabia ya serikali imechukulia kwamba imekuwa kawaida. Mkimbiaji akishinda ni kama tu kawaida kwao. Itafika wakati wakimbiaji wataamua waende huko watembee kama watalii, wasilete hata gold moja, ndio hii serikali ijue uchungu ambaye mkimbiaji anapitia, ndio aweze kufikia ile kiwango ambaye analeta medali katika taifa, kureward hawa wakimbiaji. Ile kitu ambaye hii serikali ina reward wakimbiaji yetu is just a peanut, ni kitu kidogo sana. Facilitation wakati mtu anafanya mazoezi, hii serikali yetu imekuwa hafifu sana, na ndio maana hii kwa maama uliona kule ng'ambo wakimbiaji hiyo lineup, ile medali mingi ambayo imeenda hata kwa majirani, wengi wao ni Wakenya ambaye wameenda kutafuta green pastures kwa huko.